Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mmoja wa viongozi wetu wa Ngome ya Vijana jana alifanya mkutano na waandishi wa habari akizungumzia kuhusu waraka wa maaskofu. Kiongozi wetu huyu yeye ni mkurugenzi wa utafiti wa NGO inaitwa Warami. Kwa aliyoyazungumza jana yapo kinyume na msimamo wa chama na msimamo wa Ngome, lakini pia yanakiuka misingi yetu ya chama. Hata presi ambayo Ngome ilifanya baada ya kifo cha Akwilina hapa inakwenda kinyume kabisa na ambacho amekizungumza mwenzetu siku ya jana. Hivyo jana Ngome ilichukua hatua ya kumsimamisha nafasi yake ya uongozi ndani ya Ngome, na leo asubuhi tawi lake la makao makuu limemvua wanachama wa ACT Wazalendo. Ndugu waandishi, ni hayo tu tutaka tuwafahamishe, na ndugu yetu huyo aliovuliwa wanachama na nafasi ya kukata rufaa kwenye kamati ya maadili ya chama, swala lake linaweza kwenda kujadiliwa huko. Asanteni kwa kutusikiliza. Kama kuna swali, Philip Mwakibinga.
Na jina lako na nafasi.
Mimi naitwa Karama Kaila, ni mratibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi Ngome ya Vijana Taifa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.